Kwa nini niliamua kuondoka nyumbani? Na wakati nilikuwa siishi kwa shida wala tabu. Nilikuwa naishi kwa amani na furaha kama vile nimewapata ndugu zangu. Bora tu nirudi. Lakini sasa watanikubalia kweli? Lakini watanikubali kwa sababu niliondoka bila kufukuzwa. Ngojea niende.
We binti,
Shikamoo.
marahaba, jambo.
Sijambo.
Unaelekea wapi huko?
Mimi sijui, natembea tembea tu.
Maana sio mara ya kwanza kukuona. Kuna siku moja nilikuona kule juu, bado mtoto mdogo, alafu unaonekana mtu mwenye mawazo sana. Umekumbwa na nini?
Yaani ni maisha magumu sana ambayo napitia.
Maisha magumu unayopitia?
Ndiyo.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa naishi kijijini pamoja na mamangu na bibi yangu pia. Baada ya mamangu kufariki, bibi yangu aliniambia kwamba huku mjini kuna ndugu zangu ambaye ni babangu pamoja na dadangu. Kwa hiyo nikaja kuhangaika huku mjini kutafuta. Siku ya kwanza nikaja mjini nikalala bondeni. Siku ya pili nikakutana na mkaka anaokota makopo. Alisema anaitwa Hasani. Akanisaidia nikawa naishi kwake, alikuwa anaishi pamoja na mdogo wake. Asa tumeishiishi, lakini nikaona anakaa pale kama kupoteza muda tu, kwa sababu sipati ndugu zangu. Nikaamua tu kuondoka, nikamwandikia barua kwamba mimi naenda kutafuta ndugu zangu. Ndio hivyo nahangaika kutafuta ndugu zangu, lakini mpaka leo sijafanikiwa.
Sasa toka umeondoka kwa huyo mkaka ni una wiki ngapi ama una mwezi? Yaani maana nimekuona ujue zaidi ya mara tatu.
Na wiki 2 sasa hivi.
Kwa hiyo hapo uelewi pa kuelekea. Hivi kwanza sija nikuulize, babako anaitwa nani? Labda inawezekana nikawa
Bibi yangu aliniambia kwamba babangu ni mzee Msuya.
Mzee Msuya. Lakini ndugu zako ukiona unajua?
Hapana, siwajui.
Basi sawa, mimi sijapendezewa na hiyo na haya maisha yako ya kuzunga tu hapa mtaani. Mimi naomba twende kwangu ninapoishi, alafu mengine tutaongea vizuri. Mbona kama unajifikiria?
Siwezi kuamini mtu yoyote kwa sababu kipindi nakaa kwa huyo mkaka aitwaye Hasani, siku moja nilienda maeneo ya kule kutafuta makopo, nikakutana na mkaka hivyo hivyo akataka kunibaka.
Nisikize nikwambie mdogo wangu, mimi mwenyewe nina mdogo kama wewe, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho, na nataka nikusaidie pia, nakuhakikishia nitaitafuta familia yako na utaipata, ila kwa muda huu upasi wewe kuzunguka hivi mtaani, kwa sababu ni hatari sana kwa jinsi ulivyo ni hatari sana na hawa vijana kibao. Yani najiuliza kwamba yani unaishije mpaka inafika usiku unalala na kuamka salama.
Mimi nadhani ni Mungu tu mwenyewe ananilinda.
Basi mimi naomba twende nyumbani kwangu, twende tu, wewe tu niamini. Mbona mwanzo uliweza kumwamini huyo mkaka anaitwa Hasani, kwa nini na mimi usiniamini?
Basi sawa, asante.
Sawa, pita huku twende, upande gari tuondoke.
Dada, chakula tayari ndani.
Sawa.
Odi.
Karibu dada.
Vipi, mbona umekaa hapo umeshika tama?
Nilikuwa tuna mawazo tu mawili matatu nawaza. Basi tu hamna jambo lingine.
Shikamoo.
Marahaba.
Mpokee mgeni.
Basi njoo ukae.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu na huyu ndo msichana wangu wa kazi. Shadia, huyu tutakuwa naye hapa nyumbani.
Eh? Sawa dada.
Switi yupo?
Switi yupo, nimemwambia ndani chakula tayari, akaingia ndani kwenda kula.
Ah. Sawa. Naona tuingie ndani.
Dada.
Shikamoo.
We koma. Mimi kuniambia shikamoo, niambie mambo. Sababu dada unaniangalia.
Shikamoo, umemwambia koma. Kwa nini umtukane?
Nimwambia koma, sio uone tunalingana dada, kuzeeshana tu hapa.
Usijali mdogo wangu eh. Kuwa na amani. Wewe, mbona unamwangalia hivyo binti wako?
Dada nakuuliza huyu nani uliomleta?
Subiri nipumzike, nitakuelewesha. Ukae hata chini nipumzike, tusalimiane vizuri, nikueleweshe huyu hapo nani. Wanyuza juu hivyo huyu hapa nani kweli?
Usije ukatuletea wezi humu ndani, ndio nakuuliza dada yangu. Unajua watu wengine wanaleta wezi, lakini wewe hata hujui kuokota okota tu.
Haya. Naelekea nyumbani maana nimekaa kwa muda mrefu sana hapa nakusubiri. Eh. Ah, haya sawa basi hebu subiri. Kaka. Samani.
Unaongea na mimi?
Eh.
Niambie sister.
Samani kakaangu. Unakumbuka siku moja tulikutana pale dukani tuligongana?
Nimekukumbuka, ni wewe. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Ah, safi, umependeza.
Asante.
Na hii ni gari yako?
Eh.
Unawezaje kuwa na gari binti mdogo wewe?
We acha tu kakaangu. Ila utajua tu siku ikifika.
Aha. Ah, sawa, nashukuru kukufahamu. Mimi sikai mbali, nakaa mitaa ya juu juu hapo.
Ah, sawa.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Hassan.
Asa mbona aongei?
Ah, ana matatizo kidogo ya kuzungumza pamoja na kusikia.
Ah.
Ya.
Ulijaribu labda kumpeleka hospitali au ndo alivyozaliwa?
Ndivyo alivyozaliwa, lakini sijawahi kwenda hospitali kwa sababu tatizo la kifedha.
Ah, basi sawa. Ila mimi nilikuwa nina ombi moja kwenu.
Sawa.
Kama mnaelekea hivi nyumbani kwenu, basi nilikuwa naomba niwape lifti, niwasogeze mpaka.
Ah, usijali dada, sio mbali, ni hapo tu.
Hamna, please kakaangu, naomba.
Basi haina shida.
Sawa, basi ingieni kwenye gari tuondoke.
Haya.
Hatimaye mmefika sasa.
Nashukuru sana dada. Nashukuru sana.
Ah.
Sisi tunakaa hapa. Sisi ndio hapa nyumbani kwetu tunapokaa.
Ah. Ah, sawa basi, mimi nashukuru kupajua mnapokaa.
Eh. Haina shida dada, haina shida. Asante sana kwa zawadi kwa mdogo wangu.
Uta. Ah, aisee.
Nashukuru sana dada. Si watu wote wana roho kama ya kwako. Wewe ya, wewe umeonyesha kuwa na roho nzuri sana.
Eti eh? Ah, basi sawa kakaangu.
Haya, sawa.
Ila kwa kuwa hapa nishapajua kama hapa ndo nyumbani, basi nitakuwa nakuja hata kuwasalimia.
Ndio. Sawa sawa. Haya dada, asante sana.
Sawa.
Karibu sana.
Haya.
Haya, bye.
Switi.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Ah, safi. Vipi maendeleo ya chuo?
Mazuri tu dada yangu.
Shadia. Shadia.
Abe.
Njoo.
Abe dada.
Shadia. Naomba kaniitie yule mgeni.
Sawa.
Ah, aisee nimechoka.
Pole.
Acha tu maisha haya. Lakini uko fresh kabisa.
Mbona habari za chuo tu dadangu nzuri? Usio na wasiwasi wala nini.
Sawa. Hamna changamoto yoyote.
Sipitii changamoto. Ningekuwa na changamoto dadangu ningekwambia.
Abe dada.
Kaa hapo. Ah, Shadia, kaendelee na kazi zako.
Dada, shikamoo.
Wewe mbona uitikii salamu?
Kani dada, tangia mara ya kwanza alipokuja hapa mimi nilimkwambia nini wewe?
Samahani.
Na hiyo mwanzo na mwisho kuniambia shikamoo. Kama huwezi kaa kimya.
Switi. Huyu tutakuwa naye hapa nyumbani. Ni binti ambaye nilimuona takriban siku 3. Sasa leo nikapata bahati ya kukutana naye. Kwa hiyo nimemleta tukae naye hapa kwa sababu walivyonihadithia maisha yake kwa kweli, na hivi alivyokuwa ni mtoto mdogo, kwa hiyo hayaridhishi kabisa. Moyo wangu umegoma kumwacha akiwa analandalanda barabarani. Karibu.
Asante.
Ila toka tumekutana sikukuuliza unaitwa nani.
Mimi naitwa Leila.
Oh, Leila. Huyu ni mdogo wangu Switi, kama nilivyokutambulisha awali. Mimi naitwa Esther.
Sawa.
Hivi dada, nikuulize kitu. Hivi unavyoenda barabarani unakutana na watu wangapi?
Wasikia Leila? Usijali mdogo wangu.
Naongea na wewe. Kwa sababu watu wanaoomba msaada ni wengi. Kwa nini usiwabebe wote ukaeta humu ndani?
Leila, nilikuja tu nikutambulisha kwa mdogo wangu. Kwa nenda kwa dada pale, kama utakuwa na kitu chochote utamwambia.
Sawa. Asante.
Sikia, niletee maji ya kunywa.
We mbona roho mbaya wewe?
Sasa dada, mimi sina kiu, nataka maji ninywe.
We si mgeni ula lakini.
Sasa mgeni atumwi.
Sawa. Lakini Switi mdogo wangu, nimewaza, nimefikiria, naona kesho twende hospitali tukapime DNA.
Nini dada? Sasa ni yeye ya nini?
Ama tunaenda tu kupima tu. Wewe si mdogo wangu. Eh? Nimeamua tu tuende tukapime DNA mimi na wewe. Mbona kwani kuna tatizo gani?
Sikia nikwambie dada yangu, DNA sio lazima. Au niamini kama mimi mdogo wako.
Sijasema hivyo, nakuamini 100%, lakini tu nimeona tu twende tukapime DNA, kwani kuna ubaya?
Dada, mimi siendi. Huko unapotaka kunipeleka hospitali siendi. Na ukitaka tugombane niambie hilo swala. Sitaki kabisa kulisikia humu ndani. Na hiyo mwanzo na mwisho.
Ha? Kwani imekuwa ni kesi?
Siendi, kwani kuna lazima?
Mbona unapenda kukaa ndani tu huko? Hebu niletee kompyuta yangu hapo kwa sebuleni. Fanya haraka basi. Ah. Wewe una matatizo gani? Ungevunja wewe unajua bei yake.
We Sweet. Nani kamwaga maji hapa?
Sio mimi.
Nani kamwaga haya maji hapa?
Dada, sio mimi, itakuwa Shadia.
Shadia. We Shadia. Njoo.
Kuna nini dada?
Nani kamwaga haya maji hapa?
Maji mimi sikumwaga dada. Mimi nilikuwa ndani nafanya kazi zangu.
Usiniletee upumbavu. Unajua sasa ndani humu kuna mtoto. Nani kamwaga haya maji?
Mimi sijamwaga dada, mimi sijui alomwaga.
Na wewe wakati unamtuma huyu ndani ulikuwa huoni kama kuna maji?
Dada, mimi sijaona maji, haki ya Mungu tena. Mimi sijaona maji wala huyu hapa. Asubuhi nimemkuta anadeki hapa. Itakuwa hajakausha vizuri.
Dada huyo ananisingizia, mimi sijamwaga kweli dada. Ananisingizia.
Wewe acha uongo, asubuhi umedeki wewe.
Ulimkuta anadeki, si ndio? Wakati ubinti kadondoka, kwa sababu gani haujamsaidia kuinuka hapa?
Sasa mimi dada, si nilikuwa na hii laptop yangu isiharibike.
Ingia ndani. Ingia ndani Leila. We Sweet. Hiyo roho mbaya yako hiyo. Hiyo roho mbaya yako wewe mtoto wewe. Itakupeleka pabaya.
Dada unanionea tu bure. Mbona mimi sikosa sijafanya?
I swear itakupeleka pabaya. Tena umeniuzi siku ya leo kushinda siku zote.